Tufanye vile tulikuwa tunafanya. Hatukuwa na mtendakazi, pasta, nani, tulikuwa tunabeba. Awe ametoka mitangoni, ametoka vyambani, tulikuwa tunafanya kazi. Tufanye hiyo njia hiyo hiyo ndio tutumie. Wale ambao hawawezi kubeba, tusongee huku ili tuwabebee, tuwaletee, lakini mkipika mtukumbuke na sisi.
Hapa list yote niko nayo hapa, chakula chote niko nacho hapa. Hii chakula ni watu wenu ndio wanazipanga pale, au watu wote waende. Kesho muje mchukue chakula, list iko hapa. Si uko na majina yao? Sawa.
Saa ngapi kesho?
Kesho ikiwa tutaingia saa 1 ni sawa, by saa 3 tumemaliza. Yule anayeenda kupika aende apike, lakini sitaki kuhatarisha maisha ya watoto wadogo na maisha yenu, na pia tusije tukakubali tukachafua jina la kanisa letu, maadui wakaja wakapata nafasi. Wale ambao sio wa Mavueni ni wa New Life. Pia na hesabu tuliyoweka, ile extra ni yangu na bibi yangu pia, tuende tukule. Wajua, wanajua sisi hatukuli, tunaishi juu ya hewa. Wale vijana wa Mavueni wako subiri. Kwa umri huu tunastahili tuweke mbegu nzuri, watoto wetu hao wataiga. Hakuna mtu aliniomba chakula, si ndio? Huu ni babangu huyu, huu mzee ameniuzia shamba, ni rafiki yangu sana. Muulize kama mimi ni mlaghai.
Hakuna, nakataa.
Ha?
Nakataa mimi mzee Tumbuiza Shikari kwamba Pastor Ezekiel ni mlaghai, ni mdanganyi ama ni mnyang'anyi. Ni raia mwema, ni pasta mzuri kabisa, ni mzee Tumbuiza Shikari kutoka Majajani kwa Koja.